Best player so far kwenye VPL
Superb, ame maintain kiwango, ameweza ku maintain kiwango chake, na kadiri muda unavyokwenda, hasa unapocheza katika uwanja kwa Mkapa, unamtegemea Chama akupe kile ambacho tumekiona hii leo. Angalia second goal ya Luis Jose Miquissone, angalia move anaanzisha Miquissone, Chama anamuona kabisa Miquissone anaingia katika box na yeye anaamua kuchopa ule mpira, what an assist. What an assist. Na angalia na Miquissone anavyotendea yake ule mpira, unafika kwenye miguu yake moja kwa moja anapiga shuti.
kabisa.
Goli la pili kwa upande wa Simba. Goli la tatu Mugalu, yeye pia ukimwachia space namna ile akaamua upeleke wapi mpira atakumaliza tu. Hakuna shaka juu ya hilo.
Kwenye hilo ulilozungumza ndo ukisikia wadau wetu ambao walikuwa wanachangia pale newsroom kwamba kuna wakati msimlaumu Sapong ama Yakuba kwenye mazingira magumu ya kufunga ambayo anakutana nayo, na kuwasifia zaidi washambuliaji wa Simba. Angalieni nyuma yao kuna akina nani na wanafanya kazi gani.
Wana hoja kubwa sana kwa sababu namzungumzia Chama ambaye katika VPL ana assist ya 14. Sasa assist ya 14 sio jambo la masihara, sio jambo la masihara. Ni kwamba zote hizo zimekuwa converted kuwa magoli. Si ndio?
Yeah.
Yeye pia hujaweka magoli yake hapo. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji mmoja ambaye sio mshambuliaji pase, ni kiungo mshambuliaji, lakini bado anaweza akawa na mchango wa kufunga ama kutoa assist. Kwa hiyo ambacho amekisema hao watu, kwa maana ya wakati mwingine tunatoa lawama kwa washambuliaji labda wa Yanga, lakini nani mwenye jukumu la kuwa na maamuzi hayo kama Chama katika final third mpinzani?
Na hususan kwenye assist yake ya pili uliokuwa unaizungumzia hapo.
Yes, goli la pili la Miquissone superb kabisa. What an assist.
Yeah.
What an assist. Lakini pia hata ambaye ameanzisha move kwa maana ya Miquissone, anapiga pasi, anaiomba katika box tena akiwa na defenders wawili wa Dodoma Jiji, lakini katikati yao na alivyokuwa na umbo dogo, mpira unamfikia katika mguu anafunga. Kwa hiyo Simba ndivyo namna ambavyo wanaweza kukudhuru wakiwa katika uwanja wa Mkapa. Ukiwaachia kwa namna ambavyo wanacheza, waje katika maeneo yako hatarishi, alafu unaona wana wingi wa wachezaji, yuko Miquissone, yuko Chama, yupo awe Mugalu, awe Kagere, awe Dilunga, awe Bernard Morrison, ni watu ambao muda wote ule wanaweza wakakudhuru muda wote ule, kwa sababu kama mtu mmoja hajafanya maamuzi ya kufunga, basi atamuona mwenzake yupo kwenye njia ampe pasi, na wote hao pia wana uwezo wa kufunga. Ndicho ambacho nafikiri kinawatofautisha Simba na timu nyingi sana, hasa wanapocheza katika uwanja wa Mkapa, ni kwamba wana tempo ya hali ya juu sana. Nimemsikia Priva amezungumza vizuri sana kwamba game plan ya Bwana Makata ilikuwa ni kupooza mpira, yani tucheze katika low tempo na tukiwatamanisha waje, sisi kiwezekana tuvushe kwa haraka, lakini kwa pasi fupi fupi huku tunasogea. Lakini kwa staili hiyo ya uchezaji, manake Simba akipata mpira sasa wakija kwako, ina maana watakuwa wanakuja kama nyuki.
Sahihi.
Watakuwa wanakuja kama nyuki, na lengo ni kwamba kwa sababu wanajua wewe unawadhibiti au unawabania kuweza kupata magoli kwa haraka au kwa mapema zaidi, na ndicho ambacho kimetokea. Na ni wasifu Dodoma Jiji kwa sababu baada ya kufungwa goli walitulia wakapata goli la kusawazisha. Nafikiri second half mwalimu Didier Gomes alikuja na plan nyingine tofauti kabisa, na ndio ambayo ikafanya Dodoma kupoteza mechi leo.
Ya, na kama uliona kuna mabadiliko ya Muzamiru kwenda nje, baadaye akaingia Bernard Morrison. Maana yake ni mabadiliko ambayo yanampeleka Rally Bwalya sasa katikati ya kiwanja, alafu Morrison aweze kutanua zaidi pembeni.
Kutanua uwanja.
Yaani kitu ambacho nadhani kinatengeneza ugumu sana wa Simba kuwazuia, hasa kuwazuia namna ya kufunga goli, ni namna ambavyo wana utajiri wa wachezaji ambao wanaonekana kuwa na ubunifu kuanzia kwenye eneo la katikati. Ukiangalia kuanzia kwenye eneo la midfielder kwenda mbele, kuna hawa wanaotokea pembeni kina Morrison ambao wengi wana uwezo wa kucreate nafasi za magoli, lakini katikati ukiangalia, ukiachana na watu kama Chama, Rally Bwalya ambaye anaimbwa kwenye baadhi ya michezo, lakini mwisho wa siku Bwalya ni mtu ambaye hata kama haja assist, lakini mara nyingi tachi zake na pasi zake nyingi huwa zinakuwa ni pasi ambazo zinakwenda kutengeneza nafasi hata kama hatokuwa ame assist moja kwa moja. Kwa hiyo wana idadi kubwa ya wachezaji ambao hii ndio style yao ya kucheza, wana enjoy kutengenezeana nafasi. Kwa hiyo ndio maana hata namna yao ya kufunga magoli inaonekana kama ni timu ambayo inapata magoli katika njia ambazo unaweza ukazihisi ni rahisi, lakini ni kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wako nao. Kwa kiasi kikubwa huwa Ni kuna ugumu mkubwa sana kuweza kudhibiti njia za hawa wachezaji wote. Umdhibiti Chama, ufanikiwe kwa Miquissone, ufanikiwe kwa Bwalya, asitengeneze nafasi, huwa ni ngumu sana. Na wakati mwingine nafikiri silaha nyingine ni hawa viungo wao washambuliaji kuwa na msaada wa kufunga, kama ambavyo ulizungumzia issue ya Chama Edgar. Kitendo cha kuwa na idadi kubwa ya viungo washambuliaji ambao wanafunga, ndio maana wakati mwingine hata pale unapoona siku mshambuliaji wao tegemezi hakuwa na siku nzuri, anaweza asikupe magoli kama ambavyo leo tumeona Mugalu amefunga magoli mawili. Lakini kuna game inaweza ikawa ni mbaya kwa Chris Mugalu au Kagere, lakini bado Simba ikaweza kupata matokeo kwa kutumia magoli ambayo yanatoka kwa hawa wachezaji wengine ambao ni viungo washambuliaji.